Wana Simba mna jambo dogo Kay Mziwanda. Yaani shughuli ya leo tu hii ya Kibaha, mashampeni, machupa makubwa makubwa.
Na uzuri haina alcohol.
Haina alcohol.
Unajua nini maana alcohol? Unaelewa?
Hebu nieleweshe alcohol nini?
Alcohol ni kilevi. Hii haina, iko smart, anaruhusiwa hata kunywa mtoto. Yaani ni matunda, ni kama juice.
Na haya ni mambo ya kawaida kwenye shughuli za Simba.
Na ndio maana waandishi mmekuja wengi. Yaani waandishi wenyewe mmejaa kosta mbili.
Costa moja K.
Mbili bwana, nyewe vipi nyewe mnajiweza kosta mbili waandishi. Waandishi peke yake kosta mbili. Nyewe mnapenda shughuli za Simba kwa sababu wana Simba siku zote hatunaga shughuli mbovu na hatuboi wala hatupoi. Ni ubaya ubwela tumedhamiria, na tuwapongeze sana wana Kibaha, wamedhihirisha kwa nini tumewapa nafasi ya kuja kuizindua hamasa Kibaha. Tulifanya uzinduzi rasmi pale jana maeneo ya wapi pale Karume, lakini leo imedamsh, imenoga ndani ya Kibaha. Hongera kwa wanasimba wote ambao wamejitokeza, lakini kujitokeza hapa kuambatana na ukataji wa tiketi, hilo ndio jambo kubwa zaidi, kwa sababu tumeahidi na tumesema kwamba tutawakaanga. Na unajua Latifa, ukikaanga kitu kuna mawili, kuungua ama kuiva. Kwa hiyo ndugu zetu Al Ahly Tripoli kuna vitu viwili watakutana navyo, watachagua waungue au waive. Sijui umenielewa?
Lakini taarifa zimekufikia wamekuja na mabouncer.
Bado hawajasema mabouncer. Hata wangekuja na jeshi la kwao Libya, kifo kiko pale pale, kuwakaanga kuko pale pale. Wewe unazungumzia mabouncer? Mabouncer hata Diamond anao, wao wangekuja na jeshi lao lote,
Kipigo kiko?
kuwakaanga kuko pale pale. Yaani
Yaani sio kipigo, ni kuwakaanga.
sasa watachagua waive au waungue. Ndio desturi ya kukaanga kitu. Ukikaanga kitu kinaweza kikaiva au kikaungua kabisa. Kwa hiyo watachagua. Kwa hiyo wao waje na mabouncer, waje na hoteli zao, waje na chochote, kuwakaanga kuko pale pale. Yaani siku hiyo ni ubaya ubwela.
Alafu sauti imeanza kukauka mapema K.
Yes, nimepiga sana ngoma leo. Si niliambiwa nipige ngoma sina kazi? Nimepiga sana ngoma na nimefanya balaa zito. Na Ahmed alijua ananikomoa, lakini hajui tu kwamba shule mimi ndio nilikuwa mpigaji bendi maarufu.
Shuleni. Kwa hiyo umekumbuka enzi
Nilikuwa mpigaji bendi. Nimekumbuka, yani nimekumbuka zamani. Kwa hiyo sauti imenikauka kwa sababu shangwe lilikuwa kubwa sana toka tunatoka Dar es Salaam town mpaka tunafika Kibaha, vibe lilikuwa kubwa, wana Simba hawapoi, na kikubwa zaidi ili wasipoe zaidi waendelee kukata tiketi. Hilo ndio la msingi, kwa sababu tunataka kuwafunga kuanzia nje ya uwanja. Yaani mpaka sasa hivi tushawapagawisha. Sio nini?
nje ya uwanja.
Tushawapagawisha. Watu wanakuja na mabodyguard kama wasanii wa hip hop. Tumeshawapagawisha. Sasa sisi kuja kwao na mabodyguard haitutishi, haitubabaishi. Sisi tunachoamini ni kwamba ingewapendeza wangechukua jeshi lao kabisa. Jeshi la Libya, jeshi la kitaifa la Libya.
Kingekuwa kivumbi kingine.
Sasa walichokuja nacho hao ni kitu cha kawaida. Yaani sasa wewe unauliza embe kibada, wakati anaanguka bila upepo. Sijui umenielewa vizuri. Na mgeni rasmi ni Bwana Yusuf Kagoma.
Hapo ndo patamu hapo.
Na unaambiwa Yusuf Kagoma alionyesha 10% ya ubora wake alivyokuwa Libya. Sasa unashindaje kukata tiketi kuja kuishuhudia 70% ya Yusuf Kagoma? Kwanza kesi inaendelea.
Kule Libya? Kule Libya?
Alionyesha ubora wa 10% tu.
Na hapa
Anaahidi akiwa kama mgeni rasmi kwamba kata tiketi yako mwana Simba uje kushuhudia ubora wa 70% wa Yusuf Kagoma.
hiyo itakuwa hatari hiyo.
Na posho yake ni milioni 30, posho. Posho tu kwa mechi ya juzi amekabidhiwa milioni 30. Ambao kuna wezi fulani hivi magumashi alimpa miaka 3. Watu wa hizi nyie, kumwibia mtu sio mpaka umkabe. Kuna watu wanaiba vibaya. Kuna watu wanaiba vibaya kweli kweli.
Kwamba
Kuibia mtu sio mpaka umkabe sasa hivi. Watu wanakuibia. Watu wanakuibia tu, wanakuandikia kadi za harusi, wanajifanya wamekupa mkataba. Sasa zile kadi za kitchen party zile, Yusuf Kagoma kafanya wa katia kwenye dustbin, kaflashi, kaja kwenye pepo ya wachezaji Simba Sports. Yeah.
unaona, lakini mnyama akienda kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Yes, hiyo ndo dhamira yetu na ndio maana tumekuja na kauli mbiu kwamba ubaya ubwela wa safari hii ni kuwakaanga Waarabu.
Sio, umenielewa? Tunahitaji matokeo, hatuhitaji sare wala hatuhitaji kufungwa. Yaani ile kauli ya matokeo matatu hatuitaki kwenye mchezo huu. Mchezo huu tunataka kushinda tu. Itakuwa ni fedhea, itakuwa ni aibu kama wana Simba, kama Simba Sports Giant, miongoni mwa timu Giant Afrika hii ambaye ana ufalme wake akashindwa kwenda hatua ya makundi tena ya kombe ya shirikisho. Itakuwa ni fedhea kubwa. Na hivi unajua kwamba Al Ahly ameandika barua anataka kuja shirikisho?
Kwa sababu mnyama yupo huko.
Kosa mnyama.
Okay, tafadhali.
Atacheza na nani? Wafanyakazi wa benki? Atacheza na wafanyakazi wa benki? Atacheza na nani? Al Ahly hana raha. Si unanielewa? Amemiss partner wake. Anajua kabisa nikikutana na mnyama kweli kinanuka, kinanuka kweli. Sio mnacheza mechi kama mnacheza Bonanza. Hata zile mechi za Shafi Dauda zina afadhali.
Kwa hiyo mnyama sio tu makundi. Ni mpaka finali anaweza kufika.
Na ili niolewe safari hii lazima tufike finali. Swala langu la kuolewa liko pale pale. Lakini mahali ni Simba kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Na inawezekana. Nani ambaye hatujacheza naye kombe la shirikisho katika timu zote ambazo ziko shirikisho? Kila mmoja ameionja joto ya mnyama. Kwa hiyo sina mashaka na kwa Simba hii ya Dibra Fernandes Mavambo. Kweli wewe Latifa sasa hivi una cha kuhadisia wajukuu zako. Sio unanielewa? Unacho cha kuhadisia ukikaa na wajukuu zako kipindi hicho ushazeeka unaitwa Bi Latifa. Unacho cha kuhadisia bwana, 2023 2024 mnyama alimsajili kiungo bamia Mr Disconnect Dibra Fernandes Mavambo, alikuwa anafanya balaa zito. Sio unanielewa? Walimsajili goalkeeper Spider kwa thamani ya bilioni 7. Musa Kamara anadaka na miguu tu, mpaka sasa hivi sijaona kudaka na mkono.
Musa Kamara.
Unacho cha kuhadisia Latifa.
Yaani nitawahadisia kwamba alikuwa
Unacho cha kuhadisia wajukuu zako. Sijui unanielewa? Kuna watu watakosa cha kuhadisia wajukuu zao. Wewe unacho. Kumuona Dibra Fernando Mavambo akicheza kwenye ardhi ya Tanzania ni bahati hiyo. Na kumfananisha Dibra Fernando Mavambo na mchezaji mwingine yoyote, hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa na unapaswa kutubu. Tena ikibidi ufunge na sunna. Yaani ukimtaja tu Dibra Fernandes Mavambo unasema radhi Allahu anhu. Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
Mavambo.
Mpira unatii anachokitaka. Dibra akicheza anatabasamu, ana enjoy football. Wewe Latifa vipi wewe? Kwa hiyo utawahadisia ndugu zako.
Utavaa nyeupe nyekundu?
Nitavaa nyekundu.
Hilo swali kutoka utavaa nyekundu?
Kwani kuna shida?
Bana, asante kwa inatosha.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.